Ya shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hizi ndoto ambazo zinahusiana na watu ambao wapo kwenye mahusiano au wanataka kuingia kwenye ndoa, kuoa au kuolewa, alafu ukaja ukaonyeshwa hizi ndoto kabla haujaolewa au haujaoa huyo mwanamke au hujaolewa na huyo mwanaume. Ishara ya kwanza kwa mwanaume, unaweza kukuta umelala usiku, ni kweli umemchumbia mwanamke, alafu ukaona ulimwengu wa roho kwenye ndoto, ukaona amevaa nguo za kikahaba. Ninapoongelea nguo za kikahaba nadhani unaelewa, aidha amevaa visketi vifupi vinavyoishia mapajani, au aidha ukamuona amevaa visuruali vinavyombana, yani unaona mavazi yake, amevaa mavazi ya ukahaba au ya kujiuza. Sasa hizi ishara za namna hii unapokuwa unaonyesha ulimwengu wa roho, usidharau kwenye ndoto. Manake unapokuwa unamuona kwenye ndoto amevaa mavazi ya namna hiyo, manake unaambiwa tabia alionayo. Ana tabia ya ukahaba, ana tabia ambayo si njema, ana tabia ambayo sio nzuri. Sasa au unaweza ukaonyesha ulimwengu wa roho umelala ukamuona aidha amevaa nguo za dini nyingine, amevaa nguo za imani nyingine. Sasa unaonyeshwa kwamba kuna roho ya ukengeufu ambayo iko ndani yake. Hata kama kimwili ni kweli unacheka naye, unamuona anafurahi, anakufurahia, anakupa tabasamu nzuri, unaona mnapanga mipango, lakini ndani yake Mungu anakuonyesha uhalisia. Na nataka nikwambie siri moja, amini zaidi katika ulimwengu wa roho na sio ulimwengu wa mwili. Mungu akikufunulia jambo ulimwengu wa roho, lifuate lile jambo. Ulimwengu wa mwili unadanganya. Ulimwengu wa mwili sio vile ulivyo ulimwengu wa roho. Mtu anaweza akacheka na wewe, lakini kumbe moyoni anakusagia meno. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kumwambia mtu mambo ya moyoni. Ndio kwenye ndoto sasa Mungu anaweza akakuletea hizo taarifa. Kwa ukiona huyo mtu ambaye unataka kumchumbia, ukaona amevaa nguo za dini nyingine, ukiona pengine amevaa nguo za kikahaba, ukiona pengine unaona unapita naye kwenye makaburi, zote zinakuwa sio ishara nzuri. Kuna taarifa unapewa juu ya mahusiano ambayo unayaingia kwamba kuna vitu ambavyo sio vizuri, au pia pengine unaweza kuona unamvalisha pete, pete na pwaya, pete haitoshi kwenye kidole. Sasa hizo zote ni ishara. Au unaweza kuta unalazimisha pete kuingiza kwenye kidole cha kuvalisha pete, lakini pete inakataa. Zote hizi ni ishara Mungu anakuambia ulimwengu wa roho kwamba mahusiano ambayo unayaingia sio sahihi. Inatakiwa kuomba na kumwambia Mungu akufunulie zaidi, au mwambie Mungu, naomba unionyeshe mtu sahihi ambaye wewe umemkusudia. Kwa hiyo unapoona ishara za namna hiyo usidharau my friend. Kwa hiyo unapoona ishara za namna hiyo ni muda mzuri wa kumwambia Mungu, ninaomba nijalie, nifunulie mke ambaye umeniandalia. Unajua unaweza ukapata mke ambaye ni mke tu uliyempenda kimwili, lakini kuna mke wa agano. Na ndio maana ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika leo. Kwa sababu gani? Ndoa ambazo wanaingia watu sio za agano. Unakuta mtu ambaye umempata alikopo ameandikiwa mtu mwingine. Wewe ni fulani, lakini Mungu hakukuandalia huyo mtu. Sasa unapokuwa unalazimisha kuingia kwenye hayo mahusiano, kuna namna hiyo ndoa inakuwa sio ya agano la Mungu ambayo Mungu alitaka uwe nayo. Kwa ndio maana ndoa za watu wengi zinaharibika. Kwa hiyo kipindi kama hichi inahitaji unyenyekevu na kumwomba Mungu akufunulie mtu sahihi ambaye amekuandalia. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Shalom shalom.